Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, Zuchu msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Ebana, na yeye pia anastahili kupewa heshima. Narudia tena, Zuchu msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, anastahili kupewa heshima, tena anastahili kupewa heshima kubwa, kwani vitu ambavyo anavifanya Zuchu bana ni noma sana. Sio tu kupewa heshima kwa ajili amesainiwa katika record label ya WCB Wasafi, lakini apewe heshima kwa vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Tunafahamu achilia mbali vitu ambavyo amevifanya siku nyingi zilizopita, lakini tunafahamu kwamba amefanya vitu vikubwa kwenye ngoma yake ya Sukari. Lakini baada ya kufanya vizuri kwenye ngoma yake ya Sukari, this time around tumeona pia walikuwa na kilele cha show ya Tumewasha Tour na Tigo, show ambayo ilikuwa imefanyika uwanja wa Uhuru, na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wamepata fursa ya kufanya performance akiwemo na Zuchu. Bana Zuchu, big shout out, kwani ni bonge moja la show ambayo umeifanya. So tukaona sio mbaya, bora tulete uchambuzi wa show mzima ya Zuchu. Bana, Zuchu alifanya bonge moja la show na moja kati ya show ambazo nimezikubali, ukiachana na performance ya Diamond Platnumz, basi performance nyingine ambayo inafuata ni ya mwanadada Zuchu. The way ambavyo alifanya ubunifu akiwa stejini, lakini pia the way ambavyo alikuwa anafuatana na wale madensa wake bana, waliua kinoma noma. Big shout out Princess Zuchu. Tumeona umefanya poa kinoma noma. Bana, moja kati ya kitu kingine ambacho ninampongeza Zuchu ni msanii ambaye hayuko muda mrefu kwenye industry ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini amepata mashabiki wengi hadi leo hii. Pia hata ukiangalia followers wa Instagram page yake ana followers kibao, lakini pia subscribers kupitia YouTube channel yake ni zaidi ya 700,000 suni, atatoboa subscribers 1 milioni kupitia YouTube channel yake. Sio kitu kidogo kwa Zuchu, kwani tunafahamu hajasainiwa muda mrefu sana katika record label ya WCB Wasafi, na anafanya maajabu makubwa kwenye show pamoja na ngoma zake ambazo anaziandika. Bana, all in all show ilikuwa kizazi, ilitisha kinoma noma. By the way, pia creativity mzima ambayo ilikuwa imetumika ni bonge moja la creativity, lakini pia tunafahamu kwamba WCB Wasafi wakiwa na jambo lao hata kama likiwa dogo basi lina trend. Last time nilikuambia kwamba WCB Wasafi hawana dogo. Hata kama jambo ambalo unasema ili jambo litakuwa tu la mzaha mzaha, lakini WCB Wasafi wanalipromoti na wanaliandaa, na moja kati ya vitu ambavyo nilitarajia havitokuwa vikubwa sana basi ni show ambayo ilifanyika pale Uhuru Stadium, show ya kilele cha Tumewasha Tour na Tigo. Bana, ni noma sana. Big shout out kwa Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wa WCB Wasafi, kwani bila wao kuwa strong katika maandalizi pamoja na management mzima, basi hata show pia ingekuwa mbovu kama show zingine ambazo wanazifanya wasanii wengine. Sitaki kumtaja msanii gani ambaye anafanya show mbovu, lakini nafikiri wote mtakuwa mnawafahamu wasanii ambao wanafanya show zisizo na maandalizi kama ambavyo wanafanya watu ambao hawana management ambayo iko strong. Bana, ni noma sana. Bana, this is how we do. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kutuambia kuhusiana na show mzima, unaweza ukatuandikia maoni yako. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri mwanadada Zuchu katika performance zake, drop pia comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambayo itakuwa inaendelea kujiri, na hautopitwa pia na mastori ya town, updates za michezo, uchumi, siasa, elimu pamoja na burudani. Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Shafii Da Honest. Hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa umetisha kinoma noma. Mimi na sign out muda huu, na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline. Ebana, bye bye hivyo yani.